Unaelekea wapi mume wangu? Atuambie anaelekea wapi, maana amepita hapa kama vile hatuoni vile. Hivi nyinyi wanawake mbona mnagubu hivyo? Mtaacha lini hilo gubu? Nisitoke auti na mume wangu? Tunatoka auti.
Ndiyo, natoka out na mwenzenu. Nyie si huwaga nawatoa kila siku hapa. Au mmesahau? Huyu sijawahi kumtoa kabisa, kwa hiyo natoka naye.
Nini? Unatutoaga auti kila siku? Auti gani? Yaani mara ya mwisho kutoka na wewe auti sijui ni lini. Nahisi ni mara moja tu basi. Mume wangu, muogope Mungu basi. Na sisi tunastahili hayo. Alafu kitu kingine, unamtoa huyo auti, umeshajiuliza Zai yuko wapi? Zai anaumwa, amelala ndani siku nzima leo, lakini wewe hata hutaki kujua. Kazi kuoa tu, kutunza uwezi, wala kutujulia hali hauwezi nako. Umepita hapa kama utuoni vile, hutaki kujua hali zetu, tumeshindaje? Kipi kinyemi mume wangu eh? Utakizoea tu, hata sisi ulituzoea pia. Mpenzi, ukiwasikiliza hawa hatutaondoka hapa leo. Hawa wanatafuta tu visingizio mume wangu, hawapendi kuliona nikiwa na furaha. Ni bora tuondoke. We anti, we anti, nipo na mume wangu ameenda kuagiza vinywaji kule. Namba yangu ya simu nimeitupa hapo chini, unaweza ukaichukua.
Sorry mpenzi kwa kukuweka. Unajua alikuwa ananichelewesha sana.
Yaani hadi nimejisikia wivu, umeongea nao muda mrefu.
Wivu wa nini malkia wangu? Eh?
Na kujua wewe, usije ukatuongezee mke namba 5 tu, maana mimi nina wivu na sintaweza kabisa. Yaani mimi ndo wa mwisho. Yaani kifupi mimi ndo mke mdogo.
Usijali mpenzi.
Zai, mwili wako una joto sana na unatetemeka baridi. Hiyo itakuwa ni homa ujue. Twende hospitali. Mke mkubwa, nipo sawa. Ni mafua tu kidogo yananisumbua, lakini niko sawa. Wewe utaugulia maumivu mpaka lini? Achilia moyo Zai, maisha lazima yaendelee. Ina maana mpaka sasa hivi unamwaza huyo mwanaume? Mke mkubwa, kweli nakubali mume wetu ni mtu wa wanawake wengi. Na hata alipomuoa Mwanahamisi nilipokea haraka sana. Lakini kwa nini rafiki yangu? Unajua inauma sana. Yaani kwa nini rafiki yangu? Alafu anamleta hapa tunakuja kuishi naye. Kwa kweli mimi nashindwa. Kila nikijaribu kujipa moyo nashindwa. Mimi naona tu kama hii ndio inaenda kunishinda. Inauma ndio, lakini inabidi ujipe moyo. Ndio hivyo, kashamuoa, utafanyaje sasa? Kubali matokeo na usonge mbele. Yaani mimi nawaza tu jinsi ya kumtoa mwanamke huku ndani. Siwezi kabisa kuishi naye chini ya paa moja kwa kweli. Na ninasikia kwamba eti alikuwa changudoa. Ni kweli? Yaani huyu mwanamke ni mchafu. Nikikwambia historia yake utashangaa mke mkubwa. Ndiyo, ni kweli. Alikuwa anajiuza na ndo biashara yake ya siku zote. Na nina uhakika kabisa hajaacha na hawezi kuacha hiyo biashara. Huyu mwanaume jamani, mwaka ametukotea hadi sijui manini na kutuleta ndani. Nimechoka kabisa. Ndio hivyo mke mkubwa.
Fatma, unahitaji kutupikia chakula cha usiku leo. Kivipi yani? Kivipi kuhusu nini? Ni zamu yako kupika. Wewe si zamu yako kulala na mume. Ikiwa zamu yako kulala na mume, ni zamu yako kupika. Ndo utaratibu huku ndani. Sijui unanielewa? Nini? Mimi nimeshashiba. Nimetoka na mume wangu, nimekuja nimeshiba. Sasa nampikia nani? Wewe, hemu acha jeuri. Ni zamu yako kupika. Amka ukatupikie upesi, tunahitaji kula. Wewe si ulitaka ndoa ya ukewenza wewe? Amka ukatupikie bibie. Kama uwezi tu uondoka, barabara nyeupe. Mambo yenyewe ndo haya. Inabidi kwanza nikamuulize mume wangu. Mbona mageni? Kwani akina Zee wako wapi mpaka mimi nije nipike jamani? Mimi si mgeni, mke mpya. Mmeshaanza kunipikisha sasa hivi.